Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Ni mida ya saa 6 mchana, tupo kwenye kijiji cha Ade zone ya pili. Tupo ni hapa hapa kambini, mkoa wa Kigoma. Tumekuja kwa niaba ya vipaji na vile vile tumekuja kwa niaba ya kukuelekeza vitu ambavyo hukuwa unajua na vipaji baadhi ambavyo hukuwa unategemea kuwa vipo hapa kwetu kambini. Ila leo nimekuletea mtoto mdogo hapa, mchanga sana, ila ni mtoto ambaye ana uwezo mkubwa sana. Vile vile ni mtoto ambaye ana kipaji chake mwenyewe maalum ambacho ni amezaliwa nacho. Eh bwana, kwa jina anajiita Mariam Mary Mariam. Ni mtoto wa umri wa miaka kama 13, 14 hapa, lakini mengine zaidi utazidi kumsikiliza tu, maana amekuja hapa kwa niaba yako. Okay, mambo vipi?
Poa.
Po fresh?
Yeah.
Eh bwana Mariam, toka juzi nilikuona unahudhuria zoezi na zoezi yenyewe niliona kabisa iliendeka vizuri sana. Ulianza lini kuigiza?
Kipindi cha nyuma kidogo.
Kipindi cha nyuma kidogo. Okay, kwa nini ulipendelea sana kuigiza?
Kwa sababu ni kipaji changu na ndoto yangu.
Kwa sababu ni kipaji chako na ni ndoto yako. Hivi vipi, unasoma au?
Hapana, sisomi.
Kwa nini usomi?
Mimi sipendi shule, napenda zangu kuigiza.
Se, hatari sana. Yaani mtoto ana kipaji ambacho kabisa ni halisia, ni kipaji chake ambacho alizaliwa nacho. Sasa umesema unapenda igizo sana kuliko shule. Okay, hicho kipaji chako cha uigizaji ni nani alikiona?
Mimi tu nilivyoona watu wanaigiza na mimi nikapenda hivyo hivyo, na ndo ambapo nilijua kama na kipaji cha kuigiza.
Okay, manake ulifata mkumbo kuona ya kuwa watu wanaigiza vile vile na wewe ukapendezwa. Okay, zamani ulikuwa unajiita Jamila, ila sasa hivi hujiiti Jamila kwa sababu gani?
Nilihairi kwa sababu ni jina ya watu. Watu wanaweza wakanifikiria vibaya, maana nafuata kutoboa kupitia nani ya watu. Wanaweza wakafikiria labda mimi nataka kumchukua nyota,
Yes.
vitu kama hivyo.
Okay, Mariam amepinga kutumia jina la Jamila kwa sababu wasije akasema oh, ametoka kwa sababu ya jina la Jamila, yani ameogopa kukopi. Jamani, tuwe makini, fuatilia mtoto huyu ili ujifunze na wewe kitu baadhi kupitia huyu mtoto. Okay, unasema kuwa ulipenda sana kuigiza, vile vile hupendi kutumia jina la mtu. Sasa Mariam, je, umesha kuigiza filamu yoyote hiyo?
Yeah.
Filamu gani?
Shemeji.
Shemeji. Okay, sasa kwenye hiyo filamu ulicheza nafasi gani wewe kama wewe?
Mtoto wa bosi.
Mtoto wa bosi. Hiyo sehemu ulipendelea uicheze aidha walikuforce tu kucheza?
Hawakuniforce, ni mimi mwenyewe.
Ulipenda? Okay, kwenye uigizaji unapendelea kucheza sekta gani?
Yoyote ile.
Yoyote hiyo unapiga?
Napiga.
Si, mtoto yupo bomba wanetu. Yaani kwa hapa kambini unaona ni mtoto gani ambaye anaweza kuchallenge na wewe?
Wowote ule. Mi napiga chini.
Yaani hakuna mwigizaji yoyote yule mtoto ambaye ana uwezo kama kwako.
Yeah.
Ulijuaje?
Kwa sababu mimi ninavyopiga zoezi na ninavyomudu sio wao wanavyopiga.
Yeah. Okay. Hivi umeshawahi kuperform kwenye zoezi na mtoto yoyote yule ikaonekana kuwa wewe una uwezo zaidi yake?
Yeah.
Kama nani?
Masudi
Okay. Masudi wapi?
wa Aisha Films.
Okay, manake yule Masudi ni kijana ambaye naye ana uwezo wa kuigiza, lakini umesha kuchallenge naye ukaonekana kuwa una uwezo zaidi yake.
Yeah.
Okay, Masudi, kuwa attention mwanangu, tutakufuata. Mtoto huyo amezungumza kuwa ana uwezo zidi yako na imani ya kuwa popote pale ambapo upo content hii utaenda kuiona vile vile. We mwenyewe ndio unajua, ila ipo siku tutakutembelea wewe pamoja na Mariam ili tujue nani ana uwezo zidi ya mwenzake. Okay, Mariam, unawaandalia nini mashabiki wako muhula huu?
Wajitahidi wafike kama mimi.
Okay. Na vile vile unaandaa kama surprise ya kitu gani, kama filamu gani ambayo unaandalia mashabiki wako?
Filamu nzuri sana.
Inaitwaje? Okay, basi wala haina shida. Mariam anawaandalia kitu ambacho ni bora, isitoshe ni kitu ambacho kitakuwa tofauti sana na mafilamu mengi hapa kambini. Ila kwa siku ya leo tumemalizia hapa na ni msanii wetu hapa kambini. Jamani, tunaomba support yako kumsupport mtoto huyu ili kazi yake izidi kwenda mbele, maana ni mtoto ambaye ana kipaji kama jinsi unavyoona. Labda tungekuwa na muda ange challenge kidogo aoneshe uwezo, ama kuna muda unaweza kutuonesha hata kidogo ya kitu Mariam, kwenye uigizaji wako hapa hapa live bila chenga.
Yeah.
Hebu testi kwanza kuzungumza maneno ambayo ni mazuri alafu ni mazito. Unda ni script ndogo ya uigizaji. Test.
Mama, unavyomfanyia ujue sio vizuri. Unajua mamangu alivyokufa ndo unavyoona kama unaniweza sana. Jua dunia tunapita, leo kwangu, kesho kwako.
Okay, jamani kama jinsi tunavyotazama mbele ya kamera, anaitwa Mariam, mtoto ambaye yupo bomba sana. Isitoshe ni mtoto ambaye ana kipaji tofauti sana wengine hapa kambini. Ukihitaji kumfuatilia zaidi, jaribu kuweka comment yako hapo, na vile vile tutamfuata tukuelekeze yupo sehemu gani na anafanya kazi sehemu gani. Ila kuna jambo ambalo Abedi TV imenikumbusha, imeniomba jambo Abedi TV nimuulizie kundi lake. Bwana Mariam, nilikuwa nimeshasahau jambo. Hivi unapiga zoezi kwenye kundi gani?
Iowa City Boys.
Iowa City Boys. Iowa City Boys ni kundi ya sehemu gani hapa kambini? Aiza kijiji gani?
Kijiji cha
Lakini mbona kama vile huwa nasikia sikia ni zone ya kwanza hapo, sijui A1, ni kweli?
AM.
Yes. Anawakaribisha nyinyi wote Iowa. Nenda Iowa zone ya kwanza A1 aiza AN. Fika tu hapo, ulizia kundi la Iowa City Boys Film, utafika, utamkuta mtoto huyu na ushuhudie kipaji chake live bila chenga. Okay, kwa nini ulipendelea kuigiza kwenye kundi ya Iowa na kambini ni makundi mengi sana?
Wanafundisha vizuri sana na ni director mkarimu.
Yes.
Atufundishe vibaya. Kwanza ni anatupa story nzuri na anatumudu.
Yes. Yes. Ase, director wako anaitwa nani?
Director Sam.
Director Sam. Ah, si. Yaani unampenda sana director wako.
Yeah.
Okay, neno moja basi kwa mashabiki wako na vile vile kwa watoto wengine ambao wanahitaji kuigiza. Unawaelekezaje? Waje Iowa Isaac?
Waje na wakaribisha na shangwe tele.
Ase, asante sana. Neno moja basi kwa watazamaji wa Abedi TV. Neno moja kwa watazamaji wa Abedi TV.
Wajitahidi sana wafike kama mimi na wasichoke moyo, waendelee, watafika mbali.
Yes. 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 Okay, jamani tunashukuru sana Kwa wewe ambao ulijinyima muda wako kuikaa na sisi toka mwanzo wa kipindi na hadi mwisho. Ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Share, subscribe, comment. Vile vile usikose kubonyeza alama ya kengele ili kila kipindi chetu kinapotoka uwe ni wa kwanza kutazama. Vile vile nawapenda. Chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.